Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutasoma kitu kinachoitwa loops pamoja na Python functions, which is very important. Nitakuelekeza in detail kulingana na vitu ambavyo ni muhimu zaidi wewe kuvielewa. Loops nini? Loops ni ile control flow ambayo inahitajika kujirudia mara kwa mara. Maana yake hichi kitendo kifanyike mara ngapi, au hichi kitendo kifanyike forever, au hichi kitendo kifanyike namna hii. Hiyo ndio maana ya loops. Na Python function, which is very important, kwamba Python function ni kama block of codes ambayo inafanya kazi special. Tukiingia moja kwa moja katika loops, tutaanza na kitu kinachoitwa for loops. For loop ni rahisi sana. Angalia mfano mzuri ili ujue Python vizuri kwamba ni rahisi. Angalia mfano, nataka niandike message kuwatumia rafiki zangu kwamba sasa hivi nina event fulani. Mfano nitaandika names of my friend, names of friends. Nikishaandika names of friends, nitaweka list kwamba hii ni list ya mafriend zangu. Tuseme labda huyu anaitwa Yahya, friend wangu wa kwanza, wa pili labda anaitwa Khalid, wa tatu labda anaitwa for example Yusuf, wa nne anaitwa tuseme Abu, mfano tu, na watano labda anaitwa Ahmad. Tumekosea, tunaweka kwenye string hapa Ahmad. Kwa hii ni list ambayo ndani yake kuna marafiki tofauti tofauti ambao ninao. Sasa nataka niwatumie message moja tu nisisumbuke, maana yake ile loop ifanye loop kila friend wangu imtumie message ile ile, kwa sababu message na ujumbe ni mmoja. Kufanya hivyo maana yake nikishaweka list yangu vizuri, mimi nitakuja tu kwenye for loop, nitaandika for, mfano hapo nita declare for I in nini, in names of my friends, then colon to give us indentation. Kwa baada hapo, so for I in names of friends, then nitaambia niprintie message hii, niprintie kwamba hello hello nani sasa, ili sasa niweze kuconcatenate kama kawaida tunafanya concatenation hapa, nasema plus plus what, plus that I, kwa sababu I ndio itakuwa ina loops katika ile friends. Kwa baada ya hapo nitasema plus plus what hello, nitamuita jina lake, then nitaendelea kwamba I invite you to my event. You see? Kwa baada ya hapo mimi sasa hivi nikisave program, nikirun the program, utaona Python ilivyokuwa rahisi. Ya kwanza muita hello Yahya. Hapa unaona tunatakiwa tuweke nafasi kidogo. Hello Yahya, then hapa tuweke nafasi. You see? Then utakuja kuona hello Yahya, I invite you to my event. Hello Khalid, I invite you to my event. Hello Yusuf. Kwa unakuta huu ni mfano ambao sisi tuna run kwenye console, lakini moja kwa moja unaweza ukatengeneza mfumo ambao utakuwa unaandika message moja inawatumia wafanyakazi wote. Kwa hiyo ndio for loop inavyofanya kazi. For loop ni moja ya loop ambayo ni nzuri sana. Kwa hapo utakuta vitu vingi unaweza kuvifanyia kazi kwa urahisi kabisa. Kitu chingine ni while loop. While loop ni very important pia kwa sababu ni loops ambayo itakuwa inatoa condition fulani then ndio iweze kuloop. Yaani ita loop kulingana na condition ambayo wewe umeipa. Mfano, while loop ni very easy. Tuangalie mfano. Mfano ni kwamba x is equal to 2 for example. Then tukishajua x is equal to 2, tunataka to check if x is even number. Ikiwa ni even number, namba shufu ambayo inagawanyika kwa mbili, then program iwe inaandika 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 isiache kuandika. For example, angalia nitasema while x ni module 2, tushajifunza mambo operator yote, module mambo ya nini, is equal to 0. Manake module ita check for the remainder. For example, x, mfano x labda ni 3. 3 ikiwa imegawanyika kwa mbili, manake itakuwa remainder yake ni moja. Lakini sasa hapa remainder ita check, itasema okay, remainder is 0 kwa sababu x yetu ni mbili, mbili kugawanya kwa mbili ni 0. Kwa hapo manake hiyo ni even number. Kwa hiyo ikicheck, then take a colon to give us indentation, then after that tusema print even number, even number. Kwa mpaka hapo hiyo itakuwa ni even number na haitoacha.
Kuprint, maanake haitoacha kuprint. Kwa angalia, unaona ni loop ambayo inaendelea forever mpaka uje na interaction, uje uweze. Unaona hapa nakwambia keyboard interrupt, kwa unakuta hii mpaka interact wewe. Sasa mfano huu ni kama vipi? Mfano ni kama mfano wa TikTok, zile application ambazo zinatengenezwa za TikTok za nini, unakuta imeandikwa tu while user have access to internet, akiwa anayo access ya internet, basi looping, just loop, ya maana ile video we scroll tu zisiishe. Hapo kwenye kuscroll sasa kuna mifumo mingine inawekwa, zile function ambazo zitaangalia labda favorite video zako ndo zioneshwe hapo, ni mengine, lakini hii ni while loop ambayo ndio inafanya kazi pale. Kwa hiyo mimi najaribu kukupa mifano ambayo unaona kabisa mifano hii itakuwa ni real life situation ambayo itakusaidia wewe katika kusoma vizuri. Kwa hiyo ndio while loop ilivyo. Na sasa hivi tunaweza kujifunza katika kitu kinachoitwa break statement pamoja na continue statement. Break statement maana yake itakuja kufanya breaking. So example tunasema break. You see, ikiwa hii x ni even number, then print even number, then break after that. Kwa hiyo unakuta imeandika even number, then after that ime break. Kwa hiyo break statement imeweza kutusaidia kwamba hii while loop isiwe na loop forever. Maana yake iwe kuna some condition ambayo ikifikia iweze kuvunjika. Lakini hapa hatujaweka mambo ya condition na vitu vingine. Maana yake hapa tumeambia tu break. Lakini kuna statement nyingine ambayo inaweza kutumika katika while loops au for loops ambayo inaitwa continue. Continue inayofanya kazi ni kwamba wewe sasa hivi sisi tukiandika continue, maana yake hapa hii haito break, kwa sababu hapa hatujaweka condition fulani ambayo inafanya kwamba continue. Maana yake itafanya vipi? Continue ita break ile loop kulingana na condition ambayo imewekwa, then itarejea loop again. Lakini hapa kwa sababu hakuna condition, maana yake loop itarudi vile vile kuwa nini? Ni forever to run the program. You see kwamba no condition ambayo inasoma, kwa hiyo it run forever until wewe uweze hapa kusema control C, maana yake inaitwa keyboard interrupt, maana yake unaikatisha mwenyewe kwa nguvu, unasema force, ile force shutdown. Unakuta hapa sometime mfano wewe huna itacheck hapa mfano ule wa internet, maana yake akiwa na internet loop loop, mpe video, mpe video. If hamna internet continue, then rudia kucheki, je bado anayo? Hana, continue, maana yake vunje, then check. Lakini ukiweka break, maana yake anayo, hana internet, hana, huyo ndo kashaumia. Hata urestore vipi, maana yake ushaumia, maana yake huwezi kupata tena zile video ambazo zilikuwa zinajirejea. Huo ndo mfano ambao nimekupa ili mradi uangalie na uweze kujifunza zaidi. Naona hapo kwenye for loops na while loops zitakuwa zimeeleweka, ingawa nitakuja na mifano mingine zaidi, lakini kwa hapo nitakuwa nimekupa concept ambayo utakuwa unaweza kuanzia vizuri kutokana na hizi loops mbalimbali. Naam, tuingie moja kwa moja katika functions concept, Python function. Function tunajua function kwamba ni group of code ambayo linafanya kazi special. Na function ni very important kwamba ni set of instruction ambazo zina perform specific task, tunaweza tukasema hivyo. Na hii function inakuwa defined by using def keywords. Function maana yake ni very easy kwamba unaandika tu def, na uzuri ukitaka kujua kwamba function ni very easy na kwa nini function inatumika sana, angalia function ni kama vile tunazosema print. Tukishaandika tu print, maana yake hii tumeicall tayari ishatengenezwa hii function. Ukiangalia hapa definition imetengenezwaje, unakuta kwamba hii ni def ambayo imepewa jina print. Sisi tumeiita tu kwamba tayari ishatengenezwa, lakini sisi kazi yetu ni kuita. Kwa hiyo ni mifumo hiyo, sisi tutakuwa tunatengeneza function zetu, then after that tutakuwa tunaweza kuzicall kutufanyia kazi fulani. Kwa hiyo tukiingia moja kwa moja hapo print, tutasema kuanzisha function, sema def define, then tutaipa jina tu function yetu inaitwaje. Mfano tutasema define opening, mfano tu, maana mimi sinaga majina. Define opening yananichanganya sana majina haya. Tukisema opening, then after that inaweza ikawa ni anonymous, maana yake isiwe na kitu chochote, kwa sababu function inahitajika iwe na parameters, alafu then Kuna kitu kinaitwa parameters na kuna kitu kinaitwa argument. Tutakijua vizuri, no problem. After that unaweka colon to give us what? Indentation. Indentation ndo muhimu, maana ukipress to enter hii sasa inakuelekeza kwamba okay, hii ni block of code. Ushaambia tu mimi natengeneza function fulani. Kwa hiyo ukipress enter na colon hii itakuwa imekupa space 4 kuelekeza kwamba hii ni block of code ambayo inaelezea kitu fulani. Kwa unakuta function ina argument na ina vitu tofauti tofauti, lakini sisi hapa tutaweka kwa urahisi zaidi. Tutasema print. Ina print nini? Function hii ya open inasema, utasema tu I am opener. Sinaga maneno mimi, I am opener. Unaona mambo haya? I am opener. Maana yake function hii itajiita kama mimi ndo opener, mimi ndo mwamba. Kwa ili sasa hii function itafanya nini? Unaona tu tukiprint hamna kinachoprintika hapa. Zero, nothing. Sasa ili hii iwe printed, tunafanyaje? Maana yake tunaicall hii function. Tukitoka tu hapa bado tupo ndani ya ile nini value, tupo ndani ya ile block of code. Kwa maana yake tukisema tab ya huku, maana yake sasa tumeondoka katika ile function. Ili iweze kufanya kazi, kazi yetu ni kuita tu. Alafu unamwekea tu mabano yake au unamweza ukamwacha hivyo hivyo. No problem. Then ukipiga control S ukisave kazi yako, ukimuita tu anakuambia I am opener. This one. Ni kama vile ulivyosema print, umemuita, ukaweka nini, ukafuata syntax zake, uweke string value ndio uandike Yahya, sio nini. Sasa ndio hivyo hivyo. Maana yake tumuita tu opening, anakuja anafanya kazi yake. Hiyo ndio function ilivyo. Sasa function ana argument na pia anaweza akawa anakuwa na return values. Function argument zipo za aina nne. Miongoni mwa aina hizo, ya kwanza ni positional argument. Positional argument ni nini? Tutaangalia vizuri. Ya pili ni keyword argument. Ya tatu tunasema ni default argument. Ya nne ni variable length argument. Tukija moja kwa moja, what is positional argument? Positional argument ni kwamba for example def tumeandika labda add two numbers, addition. Then positional argument ni zile argument ambazo zinaenda katika order yake, manake katika ile order, manake ukibadilisha order itakuwa haifanyi kazi. Mfano ukiandika x, y, then ukaweka hiyo colon, then baada hapo ukasema mfano return x plus y. Tunajua kwamba operator ya plus inakuwa haina tatizo na mtu na ya times inakuwa haina tatizo na mtu, lakini operator ya minus itakuwa na tatizo kwa sababu ukiweka ile order ukitofautisha, mfano hapa kwenye x ukaweka 2 na y ukaweka 3, kwenye plus no problem kwa sababu itakuwa ni 5, lakini na pia kwenye times itakuwa no problem, itakuwa ni 6 kwa sababu hata ukisema 2 mara 3 na 3 mara 2 ni sawa sawa, lakini kwenye minus itakuwa ni tofauti. Ndio maana tunasema positional argument, maana ile position yake iliyowekwa isibadilike. Kwa for example hapo, baada ya hapo maana tutakuwa tumetoka ndani, na uzuri hii return, ukiweka return to something, maana ile function haitokupeleka tena kwenye ile tunasema indentation, itakuondoa moja kwa moja, maana return ni sawa inavunja ile function. Kwa baada ya hapo sisi tutaiita function, na function tukishaiita haiwezi kufanya kazi yoyote isipokuwa kazi yake inayotaka inahitaji hizo. Sasa hizo ni parameter hizi ambazo tumeziweka hapa juu, lakini argument ni hiki tunachokiweka ndani. Kwa tutasema 1, 2, moja kwa moja hapo tutategemea kupata 3, lakini tukumbuke hakuna print function iliyowekwa hapa ambayo ya kutoa output, maana yake hatutaona kitu. For example, acha tu run uone vizuri, maana yake tukirun nothing is there. Kwa ili iweze kuwa printed, maana yake tutaita tu function ya print, ni printie haya matokeo yaliyokuwepo ndani hapa. Kwa ukishaambia tu hapo, yeye hana wasiwasi na mtu, atakuprintia 3. Hii hapa 3, maana yake ime plus. Na hata tukibadilisha position tukisema mimi nataka hapa iwe 2, nataka hapa iwe 3, moja kwa moja atakuprintia 5 kwa sababu hana tatizo na mtu, na kwa sababu vyovyote utakavyofanya CLS. Kwa hiyo unakuta hiyo ndio positional argument. Lakini for example tuweke operator ambayo ni inakataa position ikibadilika, mfano minus. Tukiweka minus 3, ukitoa 2 ni 1, ambayo inajulikana hii hapa ni 1. Lakini hii sasa hivi tukibadilisha kusema mimi naweka 2 hapa Alafu huku naweka 3, manake positional argument itakataa kwa sababu inahitaji order, itakupa negative. Kwa hiyo ndio maana tunayosema order, hiyo ndio positional argument. Keywords argument. Keywords argument iko vipi? Keywords argument ni argument ambayo tunasema una pass argument katika function kwa kutumia majina yake, maanake zile parameter names. For example, maanake itakufanya wewe upass something without considering the order, kwamba hii imekuwa positioned hapa. No, angalia for example, mfano definition add, tuna add number, sawa. Tukisha add number tunasema x, y kama kawaida. Hii tumeiandika tu add, tuandike labda hii isiwe add, maana hapa tukiweka add then hapa tukiweka minus itakuwa haileti maana. Tuandike labda operations, italeta maana. X, y return x minus y. Na hii add inakwambia kwamba sasa hii not defined kwa sababu sisi mara kwanza tuliweka add, sasa tunafuta tunaandika operation. Kwa hiyo tunaiita operation. Kwa operation hapa itatoa mbili, ukitoa tatu ni moja. Maana yake hii tupo pale pale kwenye ni minus moja. Tupo pale pale kwenye positional. Lakini sasa ili mradi tuseke positional tutasema okay, nataka nimnyoshe, haina tatizo. Mimi nitasema y ndio sawa sawa na y ndio nataka iwe sawa sawa na 2. Kwa hiyo y huku ndio atakuwa sawa sawa na 2 na x atakuwa sawa sawa na ngapi? Na 3. Moja kwa moja hapa kitakachofanyika ni 2, haitakuwa sasa 2 minus 3 bali itakuwa 3 minus 2, kwa sababu tayari ushazionyesha kwamba nataka nini iwe nini na nini iwe nini. Kwa moja kwa moja haito consider kitu kinachoitwa order. Angalia hapa imekupa 1. Hiyo ndio keyword argument. Kitu chingine ni default argument. Default argument ni kitu gani? Default argument maana yake ni ile hali ya kuprovide default value ikiwa yule user hatakuwa ametoa value husika. Maana yake kwa mfano print message, badala ya kuandika Yahya utaambia tu hello student. Maana yake no problem hata kama usiponiandika jina lako, hello student, hata kama usipotaka ku provide your name. Kwa moja kwa moja default argument itakuwa hivi: def greet function ya ku greet, alafu tutaandika labda name, jina la mtu, comma greet. Greeting iwe labda mtu as per default, maana by default mtu isipotoa ile hi, mimi nitaandika kitu kingine mfano. Kwa hiyo name na greet. Na siku zote katika mambo ya kuweka default value hakikisha ile positional argument ambayo sio default, haina default, ndio imfuate, maana yake ianze hiyo alafu ndio ifuate default value. La sivyo ukianza hii alafu ukaja ile ukaanza default value alafu ukaja ile nyingine, itakuwa inakupa error. Baada ya hapo utaandika print. Print what? Utasema print, for example labda hapa tuweke f string kuchukua variable f, tutasema print greeting ile value ya hi, then after that utasema labda na mgreet nani, na greet name itakuwa itakayokuwa imewekwa hapo. Kwa baada ya hapo maana yake sisi tutatoka kwenye function alafu tutaiita hii function, tutasema greet. Tukishaiita anahitaji vitu viwili. Anahitaji ya kwanza name, jina. Kwa hiyo tuta provide hapa Yusuf. After that maana yake anahitaji kitu chengine, tukikiweka haina tatizo, la maana yake bado inayo, maana yake inayo ile default value tutakayosema. Mimi nitasema labda sitaki kuambiwa hi, nataka niambiwe assalamu alaikum for example. Kwa hiyo nikishaandika hivi, mimi nitakakuja kwenye print ni kwamba assalamu alaikum Yusuf. Tu check kwanza, acha tufute hapa print, tutasema assalamu alaikum Yusuf, namna hiyo. Maana yake imeniprintia lile jina langu ambalo nilikuwa nahitaji. Hapa unaweza ukaandika pia unaona hapa tuliweka f string, ndio maana imekuja mabano. F string maana yake haihitaji kuweka koma wala vitu vingine. Kwa kama hapa maana yake tutaiweka ndani ya f string, tutaweka mabano bano, Weka koma na huku utamalizia na ile string yetu. Then hii hi hapa itatakiwa kuwa kuna nafasi kidogo kama tutaiweka hiyo. Kwa after that sisi tukisave itakuwa haina ile Yusuf yenye mbano. Kwa unaona assalamu alaikum Yusuf. Namna hiyo. Kwa sababu kuna default argument ambazo zipo. Kwa mimi nisipo provide hichi kitu, nisipo provide hapa, nikiandika tu Yusuf, nikiweka tu kitu cha mwanzo, basi tunaambia okay, hi Yusuf. Hizi ndo argument muhimu kuangalia, kuanza kuijua Python function vizuri zaidi. Tuangalie argument nyingine. Variable length argument. Variable length argument inakusudia nini? Variable length argument ni kwamba inaweza kuruhusu function ile ku accept arbitrary length of the argument. Maanake kwa sababu gani? Kuna function nyingine inawekwa ilhali ina expect much argument. Kwa sababu gani? Maanake mtu haijalishi kwamba mtu ataweka vitu vingapi. Maanake mtu ataweka jina, ataweka maneno, ataweka chochote anachojisikia yeye. Maanake tuna expect kwamba kuna argument nyingi ambazo zinatakiwa. Kwa maanake hatuna uhakika kwamba argument ziwe 5 au 6. Kwa variable length kulingana na kile customer ama user atakachokiweka. Na variable length argument zipo za aina mbili. Aina ya kwanza ni args argument. Args argument manake itakuwa inapokea idadi ya argument ambazo hatuzikusudii kuwa ni ngapi, lakini zile positional one, manake zile ambazo zinaenda kioda. Lakini ya pili itakuwa ni kwargs argument ambazo zinapokea idadi ambazo hazijulikani, lakini ni idadi za keywords argument ambazo tushazielezea. Args argument manake ni ile ambayo itaangalia order, manake itaangalia zile positional argument ambazo hatuna idadi kwamba zitakuja ngapi. Mfano tuweke mfano mzuri hapa. Mfano define, labda tuandike labda add kama kawaida tunataka tu add, then tutaweka asterisk, tutaweka args. Args manake hatuna uhakika zitakuja argument ngapi ambayo ni positional argument. Kwa baada hapo tutasema labda hii function ifanye kazi gani sasa. Function hii tutaandika result ya kwanza, yani variable ni 0. Hii ndio itakayotuongoza. Variable sasa hivi ni 0. Kwa hiyo 0 itakuwa inaingia kwenye looping ya kurudia rudia mpaka zile argument ambazo zinawekwa ziwe zinahesabu moja kuanzia mbele. Kwa hiyo nakuja hapa naandika for i labda in args, yani maana yake ndani ya hizi argument zitakazowekwa. Hiyo maana yake nini? For i in args, then result ni sawa sawa na result ni sawa sawa na result ukiplus i. Maana yake ile result ambayo ni 0 variable ni sawa na result, ni sawa na ile 0 ukiplus ile argument itakayo imewekwa for that moment. Maana yake hatujui zimewekwa argument ngapi, maana yake ziko 1 2 3 4. Then after that ile result sasa hivi itakuwa labda kama imewekwa 1 2 3 4, maana yake itakuwa 1 sasa hivi result itakuja sasa ikiwa kama 1 sasa hivi. Maana yake result itakuwa imebadilika, itakuwa kama 1. Ikishakuwa imebadilika, maana yake ikija tena hapa chini itakuwa ni 1 sasa ukijumlisha na ile iliyokuwepo pale for that moment. Kwa baada ya hapo moja kwa moja tunatakiwa tu return, moja kwa moja tuta return ile result, ile value yetu ambayo tumeipata result. Maana yake sasa itakuwa imereturn result moja kwa moja kwamba result sasa hivi ni ngapi. Mara for that moment, mara ya kwanza tumeidescribe kama ni 1. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuifanya mchanganuo hapo tutasema haya ni return ile result yangu imekuja ngapi sasa hivi. Maana kitu kama hivyo, kama kwenye calculator unaandika 2 jumlisha 3 jumlisha 4 jumlisha 5, zinakuja result moja kwa moja pap. Hiyo ndio namna ambayo tunahitaji sisi. Kwa sasa hivi mfano hapo tutaandika print, ni printie hii define, maana yake tutaiita ile function. Alafu sisi tutaandika 2 3 4 5 6. Hizi namba zote nataka azijumlisha alafu anipe result yake. Ambapo tukijumlisha sasa hivi moja kwa moja 2 jumlisha 3 ni 5, 5 jumlisha 4 ni 9, 9 jumlisha 5 ni 14, 14 kujumlisha 6 ni 20. Je, ni 20 kweli atatupa? Tukirun the program utakuja kugundua hapa ametupa ngapi? 20. Kwa unakuta sisi tumetaka, yani tumehitajia kuweka argument ambazo hatuna uhakika zitakuwa ni ngapi. Kwa hiyo tumemwacha user awe na uhuru afanye anachokitaka.
Kwa hiyo ndio moja ya variable length argument. Ya pili tumezungumzia ni keywords argument. Kwenye keywords argument ni very simple. Utakachofanya ni vile vile utaandika def definition, then utaandika labda countries. Ukishaandika hapa countries, manake utakuja hapo utaandika keyword, lakini hii keywords argument inahitaji asterisk mbili. Kwa utasema key asterisk mbili, then utasema kwargs na keywords argument ambazo tunategemea ni nyingi. Kwa utasema keywords, then after that tutafanya looping. Maana utasema labda for i comma, mfano tunahitajia vitu viwili, comma values, then after that in what? In kwargs, in kwargs, lakini sio kwargs tupu, sababu ni keywords argument zinabeba item tofauti tofauti. Tutasema dot items, then after that hii ni function ambayo inaangalia items. After that utakuja utasema print, then utaingiza ile f string ambayo itakupatia urahisi wa kuchukua variables. Utasema I, then after that utaweka labda some colon kwamba huyu ni mtu ambaye anatokea country fulani na pia anatokea ana miaka fulani. Maana yake utasema country Tanzania, age namna hiyo. Kwa utasema hapa then values, unahitajia nini? Values. Kwa baada ya hapo utakuwa ushamaliza project yako. Wewe kazi yako ni kuiita tu hii function, maana yake iite tu. Kwa utakuja hapa utasema bwana naiita countries. Basi ukishaiita sasa hivi, lakini sasa kumbuka inahitajia hapa keywords argument. Maana yake utaanza utasema country ni sawa sawa na nini? Utaandika Tanzania, Tanzania. Chengine utasema age ni sawa sawa na 25. Then utasema address ni sawa sawa na labda bububu, vyovyote utakavyoandika. Kwa hiyo ukishaandika hapo basi ushamaliza. Maanake ukirun the program sasa hivi atakachokifanya ni kwamba ataandika country Tanzania, age 25, address bubu. Kwa unakuta tunahitajia variable nyingi aziweke, tunahitajia argument nyingi aziweke, lakini still tumeweza kuzifetch zote na tumeweza kumuoneshea vitu vyote alivyoweza kuviandika. Kwa hiyo hii ndio function ilivyo. Function ina mambo mingi, lakini kwa hapo nadhani utakuwa umejifunza kitu japo kidogo cha function.